Sasa huu ni moja ya mchoro ambao nime download picha ya mtu alikuwa anazungumzia labda concept ya demand and supply, na yeye ameweza kulabel sehemu ambazo ni supply, na kama ambavyo tulikuwa tuna discuss sehemu ambayo bei imeshuka kwa nguvu bila resistance, ndo tutaterm kwamba hiyo ni supply zone ama supply level. Kwa hiyo bei itakaporudi katika hiyo sehemu tena, kama tunavyoona hapa imerudi kwa mara ya pili katika hii zone ya supply. Huko mtu unachukua maamuzi ya kusell na unakuwa upo kwenye nafasi nzuri ya kushinda, kwa sababu bei inakuwa ipo katika possibility kubwa ya kuelekea upande wako kutokana na namna jinsi supply zone inavyokuwa inafanya kazi ama demand zone inapokuwa inafanya kazi. Na chini huku ameweka demand zone, zone ya demand, na of course tunasema kwamba ile sehemu ambayo bei na kwenyewe inakuwa imemove imepanda bila resistance kubwa, tunaterm hiyo sehemu kwamba ni sehemu ya demand, ni demand zone. Na kweli bei ilivyorudi kwenye hii zone imereact. Bei ilivyorudi katika hii zone yetu imereact na imepanda tena juu. Kwa hiyo kwa kutumia uelewa huu, manake mtu anakuja anaingia anaweka entry yake hapa sehemu ya pili hapa mbele ya neno demand, kwa sababu kunakuwa kuna nafasi kubwa ama uwezekano mkubwa wa bei kupanda, kwa sababu before bei ilipanda na ikatuachia zone ambayo ni demand zone. Haya, huyu mwingine ameielezea demand, ameiweka na unaona haijarudiwa, japo picha quality yake sio nzuri, lakini unaona kabisa hii zone ya demand chini huku haijarudiwa tena. Yani ichukue vizuri hii picha, iko wapi? Hii nayo amelabel, ni watu tofauti tofauti, picha za watu tofauti tofauti nimejaribu kuzichukua, lakini amejaribu kuonyesha zone ambayo ni supply zone kama unavyoona hapo alipolabel, na alichozingatia, unaona mwanzo kabisa alipoanza kuchora hapa, bei imeshuka kwa nguvu, imeshuka kwa nguvu, maana soko limetawaliwa na seller, na lazima tupate slope kali, yani ili tuone hii level yetu ni demand level ama supply level, lazima tupate slope. Slope ni ule mteremko, kama bei inashuka, mteremko mkali ambao unaashiria kwamba hakukuwa na resistance kubwa ya buyer. Na slope kama bei inapanda ni ile sasa, sijui kinyume cha mteremko ni nini, lakini ile kupandisha ni kama mlima mkali ambao unapandisha, lakini unakuwa mwanzo wake ulipoanzia ule mlima, ndo tunasema hiyo level ama hiyo zone ni demand zone. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuzingatia kwanza ni ukiwa kuna resistance kubwa ama resistance hiyo ya kawaida, hiyo sehemu hatuwezi kuisema kwamba ni supply ama ni demand zone. Ili iwe zone ya demand ama ya supply, lazima kuwe na slope kali. Slope kali ndo hiyo kushuka ama kupandisha kwa nguvu bila kupata resistance, ama resistance inakuwa ndogo sana. Ndio maana unaona wote wamezingatia hilo. Ukipata hiyo sehemu, basi kuna uwezekano mkubwa bei ikarudi hadi hiyo sehemu. Kama hapa unaona imeshuka hadi huku ilivyorudi, ilivyogusa hapa, ame project hapo kwamba itashuka na imeanza kushuka. Kwa hiyo hapo ni sehemu za kuingia hizi kusell, kwa sababu kuna possibility kubwa itashuka. Na hii sasa tukiichambua ile nadharia, ndio unakuta hao big banks wamesell hapa kwenye supply zone ilipoanzia, wameweka mafungu yao makubwa ya hela, bei imeshuka, wamesababisha bei imeshuka kwa nguvu, afu bei imerudi, wamechukua faida zao watu, imerudi hadi hapa tena, wanakuja wanaweka tena mzigo mwingine hapa na watasababisha bei ishuke tena. Kwa hiyo hiyo ndo nadharia ama namna jinsi tunavyotumia hii demand and supply zone.